Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kuna watu hapa walinipigia kelele sana, wakaniambia Sifuna ni upepo, Sifuna ni hype, baada ya muda fulani ataisha na mambo kama hayo. And I think kauli hizo zilikuwa zinakuja baada ya mimi mwenyewe kusema kwamba Sifuna anakuwa miongoni mwa vijana ambao watabadilisha siasa za huko Uluyani au nizungumzie Western. Wakasema "Ah, kwanza wewe Sifuna ni mtu wa Nairobi huku tu, yaani sio mambo ya nyumbani nini huko imemlemea na nini na vitu kama hivyo." Nikasema it's fine, kuna mambo mengine we jipe muda, jipe muda, siku inakuja, na hata sio siku, masiku zinakuja na kila kitu kitakuwa kinaonekana wazi. Bahati nzuri leo Sifuna na ndugu zake wengine wamehudhuria mazishi huko Kabuchai. Mzee Patrick Wangamati anapumzishwa, and nataka nikupe footage video na wote ambao walisema Sifuna ni hype, Sifuna sijui ni upepo, naomba mje hapa mkaangalie videos zenyewe. Cha kwanza muwe makini sana kwenye reception alivyokaribishwa, alafu cha tatu, unajua wakati wanaingia wanasiasa vijana wanakuwa wengi sana, kelele zinakuwa nyingi. Muone namna ambavyo ililazimisha wale watu, iliwalazimu wale watu kumuita aje akapoeshe vijana na watu ambao tayari walikuwa washaanza nyimbo za WanTam na vitu kama hivyo. So I think watu wanatakiwa kuona hizi videos mbili, alafu tuendelee, na usisahau kwamba hata Wetangula alikuwepo pale, na ni Bungoma, sio sehemu nyingine, ni Bungoma, na akina Wetangula walikuwa pale, na wakati mimi nawaambia Sifuna ni wrong number, inabidi mkubali, na sio vitu vya kulazimisha, ni vitu vya kuona kwa macho yako wewe mwenyewe. Hebu angalia ndo tuendelee.
Haya, haya, haya. Asante, asante, asante. Naomba wale tuko hapa wote, enforcement, saidiane hao watu watoke hapa. Naomba tuweze kusonga ili tupeane nafasi. Enforcement na hii timu yote, naomba tuweze kutoka hapa, tutoke kwa entrance, tusonge kando. Naomba tutoke tuweze kusonga kando, tafadhali, tafadhali. Tusonge, tusonge, tusonge. Naomba tusonge. If you are not an official security officer, toka kwa dais. Naomba tutoke pale, tuweze kutoka. Naomba tuweze kusonga. Tuweze kusonga. Vandu vefwe mulembe. Halo. Naomba na DJ kidogo, DJ kidogo. Oya, oya, DJ kidogo. Vandu vefwe mulembe. Naomba tusikizane hapa. Naomba tusikizane kidogo. Vandu vefwe mulembe.
Halo. Weka chai mulembe. Mulembe swa. Emanyire mwasima Majimbo, lakini bekhale kwanza mala barureyo. Toeni hawa vijana wote hapa. Toeni, toeni hawa vijana, toa, toa, toa. Toa. No, it's okay. Hata wanatoka.
Oh. Oh. Khanabele Sifuna. Hey, wapi kelele ya Sifuna? Haya, kumbe mnampenda. Haya, tusonge, tusonge. Alikuwa na Mheshimiwa Majimbo. Sifuna ni mtu wetu, si ndio? Haya, tusonge, tusonge. Haya, naona Mheshimiwa Khalwale, wapi makofi ya Mheshimiwa Khalwale?
Naona mheshimiwa mjumbe wa hapa, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, wapi vigelegele? Haya, naomba tusonge pia, tupige tukisonga. Ile timu iko hapo, naomba tusonge. Sawa sawa. Hey. Bandu befwe mulembe, naomba tutoke. Hii timu iko hapa yote isonge, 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 isonge. Khwenya khubone Sifuna bulayi. Wewe, hii timu iko hapa. Yesende ori bandu babone Mheshimiwa Majimbo ne Sifuna bulayi. Yesenda, yesenda, yesenda. Tokeni. Watu wa reflectors, toka hapa nyinyi wote. Songa, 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 songa. Wale wamesimama karibu na hiyo kamera, tusimame nyuma. Ile TV iko hapo. Hapo sisi wote tutoke. Tokeni, tokeni, tokeni. Wale timu iko hapo. Hey. Nabona obwami bwechile Western. Haya, tusonge, tusonge, tusonge. Wacha tupee nafasi familia iweze kuendelea kuomboleza. Sawa sawa. Naomba tukae chini sasa. Tukae chini, tupee familia nafasi waweze kuendelea kuzungumza. Bandu befwe mulembe, muli balamu, muli balamu? Khukhole khuri khuri ita, tuelewane ili tuendelee vizuri, si ndio? Namanya enze mulenyanga, mulenyanga mulomekho muli Sifuna, lomakho muli sisi ni Sifuna, lomakho muli sisi ni Sifuna. Sinonekho khutulie, khulamuwe nafasi alomekho khutulie, turudi nyuma sasa, tutulie sasa, tuendelee. Omwami Sifuna, asante.
Ukiendelea now they'll cool down.
Hello? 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 Kabuchai hoye! Kabuchai hoye! Kabuchai hoye! Kabuchai hoye! Wazee tulieni, vijana tulieni. Sawa. Wageni wetu ambao mmeingia sasa hivi, kwa majina mimi naitwa Bernard Wangamati.
Oloma basoreri, vijana hoye.
Vijana hoye! Sifuna, njoo hapa jamani. Njoo hapa.
Haya, bana befwe mulembe, mulembe swa, khukhesanekho kumulembe kwo musakhulu Wangamati. Mulambonanga bulayi, eneno mulambonanga bulayi, ne babami neno mulambonanga bulayi, ese nise Sifuna. Omwana wenywe khwechile ano khuwulila omusakhulu Wangamati sikila bele khwamuwa liria ne musima se khuendelea nende eprogramu khumale ne family alafu khulosekho kabili kataru. Eneno mulomanga muli si? Muli inywe nanu? Enywe nanu? Ne muli Sifuna mpaka mube discipline. Khekhulekhe family imale programu yefwe alafu khwicha nano khunenyanga khumanye khuli Bungoma muli one term namwe muli two term. Muli sina? Haya, khekhumale alafu khwiche khulosie. Tafadhali, wale ambao wako hapa, vijana wetu, tunataka tu discipline, kwa sababu ukiniona hapa hakuna kitu itaharibika na hakuna kitu itanishinda, si ndio? So naomba tufungue tu hapa kidogo tu, ndio wale ambao wamekaa pale. Asante sana. Hawa vijana kwa sababu ya discipline wakule lunch ya Nairobi, si ndio? Tunataka discipline ndio tuweze kukomboa hii nchi yetu. Itahitaji nidhamu. Asanteni sana, wapigie makofi bana. Asante sana vijana wetu. Haya, hata hapo nyuma tafadhali, tafadhali wale ambao mko hapa nyuma, pia nyinyi msonge nyuma ya hiyo TV tafadhali, ndio tusizuie kanisa. Wapigie makofi kwa sababu ya hiyo discipline.
Hitajika kukomboa hii Kenya. Asante sana, tuendelee familia. Thank you.
Haya, mimi nita summarize tu. Nilitaka kuongea kidogo juu ya ugonjwa wa mzee, lakini hiyo itasomwa baadaye. Ningependa tu kuwauliza watu wa Mulembe ya siku za mwisho za baba alikuwa anatuuliza sisi kama familia kukaa pamoja, kuungana pamoja. Hata wakati alikuwa hawezi kuongea, alikuwa anaitisha mkutano ya familia, wakae chini waongee pamoja. Hiyo message haikuwa ya familia peke yake, ilikuwa message ya Wanamluya wote ya kwamba sisi kusonga mbele lazima tuwe na umoja. Kwa hivyo mimi nitamalizia pale, nimpe dada yangu aendelee. Asante.
Bamasika mulembe, mulembe swa, mulembe te.
Mheshimiwa Edwin Sifuna, simama. Naomba ukuje hapa. Orukanga bandu khekhurukekho mwana wa mayi. Abwenao, okhesenda lukali ta. Mwana wa mayi, nabone bandu bakhusangalile, bandu bakhusimile, na watu wanakuamini. Kho muambane ne basio muruke muche. Nalomile bubi? Sali wefwe. Asante. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, naomba uje ili uweze kuendesha kipindi ambacho kimebaki. Wakati mheshimiwa anakuja, wale Wakristo wengine wote tuko hapa, tutakuwa na misa, tuko na bahasha ambazo zinapeanwa. Bahasha hizi ni za kuweka kama uko na sadaka, maandamano na pia kusindikiza. Hii ni kupeana tu shukrani kwa kanisa wakati tutakuwa na misa. Asante. Mwana wa mayi, karibu ya.
Thank you very much. Asante mwana.
Bas, mwenyewe umejionea kwa macho yako. And mimi nataka kusema, tangu lini upepo unaitwa eti ije ikatulize watu ambao tayari mnaona washakuwa na joto kwenye hafla pale? Mbona wasimuite Wetangula akawatulize wale watu? Mbona Sifuna tu? Umeona mpaka wanasisitiza, yani wanasisitiza. Mbona hajaitwa mtu mwingine na yeye ndo ameitwa? Sasa si ni upepo? Si ni mwanasiasa wa Nairobi tu, hajui, haelewi huko nyumbani kunaendaje, huko Western. Mbona yeye ndo anaitwa akatulize watu? Au yeye ni gavana wa huko? Yeye ni MP wa huko? Na pale kulikuwa na viongozi kibao hivi, wabunge, MCAs, wote walikuwepo pale. Mbona yeye kutoka Nairobi ndo anaitwa kuja kutuliza watu? Inataka kukuonyesha watu wana wivu tu, wivu. Yaani unajua siasa pia sio sehemu pa ku force issues. Kwa sasa utaona tu, yani kwa vitendo au kwa matendo, utaona tu mwenyewe na utajaji kutokana na vile vitu ambavyo utakuwa unaona. And nataka nizungumze na watu ambao maybe bado wana doubt na huyo hapo Edwin Sifuna. Wale ambao wana doubt na Edwin Sifuna, kitu cha kwanza mnatakiwa kujua, they are seeing him as one of their own. Sawa, one of their own. Si yuko Nairobi, si kule ni Western, si siasa ni tofauti, kuna ya kijijini na kuna ya mjini. Yeye Sifuna si ni wa mjini, lakini bado anakubaliwa vijijini. Sikiliza, huyu anaonekana kama mmoja wao. Si umesema ni wa Nairobi? Sawa. Huku Nairobi si ni mkubwa, watu wanamuelewa, poa. Imempa hiyo heshima. Imempa hiyo heshima. Yaani huku alivyokuwa mkubwa hivyo. Yaani huwezi kuwa mkubwa huku alafu unaenda kuwa mdogo huko nyumbani, haiwezekani. But unaweza ukawa mkubwa nyumbani na usikuwe mkubwa huku Nairobi. Inakuwa ni vigumu sana. Huku ndo Central, huku unajua unapambana na akina Zakayo, unapambana na akina Oburu, unapambana na watu wote, vigogo wote, unapambana nao. So yeye kuwa yupo kwenye map huku Nairobi na anaonekana na anazungumziwa na wanamuona each and every day kwenye vita vyote ambavyo vinaendelea, trust me, wanamchukuliaga kama one of their own. Sasa usianze kusema, "Ah, huyu sijui nini." No, many people in Western Kenya identify With his roots and background. And regional identity still matters in Kenyan politics. So people often support leaders they feel represent them nationally. Huyo kwa anavyojipackage hata huku Nairobi, anavyojipackage, they are proud of him. Wakimwangalia, "Ah, mtoto wetu huyo ni mmoja wetu na tunamkubali na tunampenda hivyo hivyo, wacha aendelee kufanya kazi vizuri hivyo hivyo." Yeah. Number two, nipe mtu Western. Okay, wapo. Natembeya ni one of those people who speaks boldly. So ukiangalia, okay, unajua Natembeya yuko based sana huko nyumbani, so hapo ndo kidogo unakutaga Sifuna anampita kidogo, kwa sababu Sifuna yuko huku, but nipe hata huku Nairobi, nipe, unaweza kumlinganisha hata na Wetangula. Okay, Wetangula wataongea saa ngapi? Ama Mudavadi wataongea saa ngapi? Na wao wenyewe wako chini ya William Ruto, haiwezekani. Sifuna is known for speaking directly and defending his positions aggressively bila kuogopa chochote. So many supporters at the end of the day view this as courage rather than mere politics. Sio mtu wa siasa siasa tu ndogo ndogo, ni miongoni mwa watu ambao kama ni kuongea wanaongeaga, yani kwa kujitolea, kwa kutoogopa, kwa kuhakikisha kabisa watu wanakuwa wanawakilishwa vizuri. He speaks boldly. So at the end of the day watu kama hawa wanapendwa, obvious. Mtaani watu kama hawa wanapataga nafasi za mbele sana, ndio maana unaona akiingia sehemu kama ile hapa pale, watu kuna namna wanampa heshima yake. But again, the reason why wanamkubali hata kama hayupo huko sana, wanamuona kwenye media. Hawezi kumaliza wiki moja, wiki mbili hajaonekana kwa media, na sio kuonekana tu kwa media, hata content zake ambazo yeye anazitoa kwenye media sizo ambazo anatembelea, sio content za hivi hivi. Sio kama tunaelewana? Yani kuna, unajua wengi wanaenda interviews, wengi wanaenda kuongea kwenye TV, kwenye redio, but nipe mtu ambaye anaweza, wewe unamjua, hawezi kufika hata watano, wako wachache sana ambao wanaweza wakaenda redio au TV na akanyoosha maelezo vizuri kabisa. Sasa apart from kunyoosha maelezo, kuna hizi debates ambazo waga zinakuwa mara nyingi anaibuka mshindi kwa kuzungumzia vitu ambavyo hata wenzake wenyewe wanamwangalia wanasema, "Hey, huyu jamaa inakuwa ni vipi sasa?" Inakuwa vigumu. Kuna muda hata media inakaziwa na serikali wasimhost. Vyote hivyo ambavyo wewe unaviona vinamfanya na kuwa mkubwa. So mwisho wa siku sio kitu cha kulazimisha, ni kitu cha kuona. Na the more anaendelea kuwa kwenye media, the more anaendelea kuongea, kuwa na msimamo na vitu kama hivyo, the more anaendelea kuwa strong. But again, Sifuna ni kijana na naamini vijana wengi sasa hivi wameanza kufuatilia siasa, sio kama zamani. Vijana tulikuwa mpira tu, maybe tucheze kamari, tuko manyumbani manyumbani huku nini, vijiweni tunapiga mastori zetu, umenielewa? Vijana na siasa vilikuwa ni vitu viwili tofauti, lakini siku hizi vijana wenyewe walishaingia kwenye siasa na pia na wao wanafuatilia. So mtu kama Sifuna, kwa sababu naye ni mwakilishi wa vijana, he represent younger generation, inakuwa rahisi sana kublend na kubond na vijana ambao sasa hivi ndo wanafuatilia nini, ndo wanafuatilia siasa. Many young voters wanamuona kama part of new generation of leaders ambao wanaweza wakashindana na wakawashinda older political figures. Akina Wetangula wamekaa hapa muda mrefu sana, lakini sasa hivi hawana hiyo uzito ambao walikuwa nayo. Sasa hivi inakuwa ni kitu kingine ambacho hakipo. Lakini pia talk about communication skills, very powerful. When you talk about Sifuna, mtu ambaye akianza hata kukuelezea wewe mwananchi baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye nchi yako, automatically una feel that there is something in this man. There is something hapa. Yani hata anavyoongea sio mtu wa kwenda zigzag, sio mtu ambaye haeleweki. Kuna watu hawaeleweki and that's the truth. Kuna watu kabisa hawaeleweki, yani anakuelezea kitu kuhusu Ruto, anakuambia housing, lakini anavyoielezea wewe uelewi. Hawa ni watu ambao unaweza ukafungua redio yako, ukafungua TV yako na you don't regret, kwa sababu at the end of the day you'll understand whatever he will be explaining. So I think one of the people ambao wanapewa heshima sana when it comes to communication nzuri, yani skills zao ziko vizuri sana, ni huyu hapa Edwin Sifuna. Lakini naweza nikamshukuru mzee marehemu Raila Odinga kwa alimpa nafasi kubwa nzuri, Secretary General chama cha ODM ambayo ilikuwa inaongozwa na Raila, ilimpa umaarufu mkubwa sana. Yeah, Kila kitu kina mwanzo. Ukubwa wa Sifuna ulianza baada ya kupewa hiyo nafasi ya SG. Nafasi ya SG ni nafasi kubwa, but usipokuwa makini inaweza kukosa kukusaidia. Wewe lazima pia ujiongeze. Alipewa ile nafasi na akajiongeza. Umeona, umeniona, kwa maisha kuna kujiongeza. Kwa maisha unaweza ukafungua biashara, lakini sasa usipojiongeza, usipojituma, usipovumilia, huwezi ukafaulu. Umenielewa? So alipewa nafasi, nafasi yenyewe kubwa, akajiongeza kama Sifuna, ongea ukweli, ongea bila uoga, kuwa na msimamo. Unaona? So mzee pia alimweka kwenye map, na yeye alipojipata kwenye map yenyewe akaamua kujiendeleza. Bas, kijana akawa ndo hivyo maarufu, watu wanamuelewa, watu wanamtambua. Lakini pia nizungumzie, amekuwa akizungumzia Luhya Nation. Yeah, amekuwa akizungumzia Luhya Nation and recently tumemuona kwenye mikutano kadha wa kadha tu wakiwa huko Western na Khalwale Natembeya nani wale wamekuwa wakishikana, wanajaribu kupanga sasa. Hii ni Western na tuko vizuri kabisa Western, tuna counties nyingi Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, wapi tena sija nani, Trans Nzoia, wana counties kama tano hivi na ni counties ambazo zina numbers nzuri, unanielewa, na wamekuwa wakionekana pamoja. So and kwa sababu ndio anaonekana mkubwa pale, sio kiumri, lakini kisiasa ya, ni kitu kizuri kwa wale watu na wanafurahia kumuona hivyo kwa sababu wanataka kumuona anafanikiwa. Of late wamekuwa wakimpush, we pambania hata nafasi ya urais, anza mapema, wewe usikuwe na wasiwasi huo unaogopa ogopa na nini na mambo kama hayo. Lakini pia ukimwona Sifuna uwaga unaona confidence. Kenya, kwa siasa ya Kenya most of the time wana reward kiongozi ambaye anaonekana ana confidence na uamuzi wake upo, ana msimamo nzuri, image yake kama Sifuna ukimwona hivi una expect vitu vizuri, yani kuna namna ukimuona kuna raha fulani tu, yani wewe huwi na wasiwasi, sio kama tunaelewana. Yeah, but anaonekana pia kama future leader ambaye siku za usoni watakuja kutusaidia sana kama taifa. And naamini watu kama hawa wanatakikana sana, au sio? Lakini mwisho kabisa nikimaliza kuhusu Sifuna, ana combine regional connection with national relevance. Many politicians are influential only in their home region. Kuna watu tu wako manyumbani huko ndo wanakuwa wakubwa. But again kuna wengine national huko. But again Sifuna amemanage pande zote zote. Ukienda Western ana nini nzuri, ana connection nzuri. Akikuja huko kwingine ana nini nzuri kabisa. So mimi naamini mzee played a very big role, but at the end of the day yeye kama mwanafunzi alitoka nje akaendelea kabisa kujifunza zaidi akajiongeza. Unasemaga lazima ujiongeze. Shule unaweza ukatoka sawa na degree ya kwako, but huku nje ukishaingia lazima ujiongeze. Lazima ujue chimbo fulani nini inaweza kupatikana, chimbo gani hii nilifundishwa ndio, lakini nafaa kuongeza nini, afu maisha inaendelea. So far so good. Sifuna anaendelea vizuri sana, though hajatangaza anataka kufanya nini, senator au wapi, bado hajaweka wazi, lakini I can tell you for free kwamba Sifuna anafanya vizuri Western. Wetangula wanajua, wanaona, akina Musalia Mudavadi pia na wao wanaona. Mtu asikwambie kwamba hawaoni, wanaona hata wakiongea hata huko kwenye negotiations sasa hivi na William Samoei Ruto haitakuwa rahisi kwa sababu lazima utuonyeshe wewe sasa una kitu gani unataka kutuletea hapa. Numbers very important. Ama ikishindikana, njia ni ile ile tu ambayo Oburu amechukua, rudi huko kutafute senator. Na Oburu sasa hivi wanatafuta namna ambavyo wanaweza wakasurvive politically. Yeah, that's what's happening. And Wetangula wanatakiwa kuwa tayari sana. Hiyo nafasi ya spika hiyo, atamwambia Ruto anapeleka nini ndo apewe, la sivyo subirini muone itakavyokuwa ngumu hii mchezo. Anyway, mi sina mambo mengi sana ya kuongezea. Kama una kitu kingine tofauti na cha kwangu, niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video pia unapo like, tunafikia na watu wengine wengi zaidi, na mwisho wa siku the most important thing pia ambao unaweza nikaongezea ni watu wakipata details za kutosha, Wakenya wakijua ukweli kuhusu wanasiasa wao na vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokea sehemu tofauti tofauti. All in all, a very big shout out kwa kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa. Support yenu imekuwa kubwa na waona each and every day, na tuendelee hivyo hivyo, na mimi naamini Kila kitu kitakaa sawa, Mungu atafungua njia na tutaendelea vizuri sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.